Wakazi wa eneo la Githinjiro katika kitongoji duni cha Majengo mjini Nyeri wameandamana asubuhi ya leo baada ya vibanda walivyokuwa wakifanyia kazi kubomolewa. Maafisa wa serikali ya kaunti wametekeleza shughuli hiyo kwa madai kwamba ardhi hiyo ni ya mtu binafsi, kama anavyotuarifu Martin Munene.
Hali ilivyokuwa asubuhi ya leo katika eneo la Githinjiro, wakazi wakiandamana kulalamikia bomoa bomoa ya vibanda hivi vilivyo kando ya barabara hii. Wanasema kuwa wameshtukiwa ghafla bila ilani yoyote na maafisa wa polisi na wale wa serikali ya kaunti ya Nyeri.
Simu tumepigiwa, tulikuwa tumeenda kutafuta vitu vya kuuza matunda. Tumepigwa simu tukaambiwa vibanda vinabomolewa, hatuko tumepatiwa any notice.
Amkia kupata askari wakiwa hapa na bunduki pamoja na askari wa kanjo wakiwa wamekuja kubomoa vibanda za akina mama boga. Wanasemekana ati wamejenga kwa barabara.
Wanasema kuwa ubomoaji huu umechangiwa pakubwa na mabwenyenye katika eneo hilo, wanaosema kuwepo kwa vibanda hivi kunaharibu mazingira yao ya biashara.
Kazi zetu hapa kama kuuza tumandazi, kama mabibi zetu wako na mashida za magonjwa, hawezi enda kibarua ya kulima. Sasa ndiko tukaweka kazi kama hizo wapi hapa. Sasa kuweka hizo kazi hapa, kuna watu wanakuja wanatusumbua kulingana venye sisi hatuna pesa, hatuna uwezo.
Na mama ako hapa anajiita mama pesa, ati yeye anasema hataki kukaa karibu na maskini. Si tunataka watu wa media waangalie vizuri, watuambie watu penye wamejenga ni kwa barabara ama ni kwa ploti ya mtu. Tukiangalia vizuri wamejenga kwa road reserve. Hawa watu ni wenye waliodolea kule.
Wafanyikazi wakisema kuwa kuona watoto wanarejea shuleni wiki ijayo hawajui wafanye nini, kwani biashara hizi ndizo walizokuwa wanategemea.
Ndipo tunatoa school fees, sasa next week ni Monday ni shule. Shule kwenye napeleka mtoto naambiwa lazima mtoto akuwe na umelipa some of the school fees. Sasa hiyo umetubomolea. Kwenye tulikuwa tumepatiwa kazi at least kazi mtaani tulisimamishwa hivyo. Hatujui tunarudi lini. Tena hapa hawakutupatia notice kutuambia sijui mnafaa siku fulani fulani mnafaa mkuwe mmetoka.
Sasa wanaitaka serikali ya kaunti kuingilia kati na kuwaacha waendelee na biashara zao bila kutatizwa.
Wamekuja tu wamebomoa. Sasa tunauliza sisi single mothers tunaenda wapi? Tunalilia nani? Serikali tuangalie.
Juhudi za kuzungumza na wale wanaodaiwa kusukuma shughuli hizi zikigonga mwamba. Martin Munene, Runinga ya Citizen, kaunti ya Nyeri.